Wamiliki wa vyombo vya moto nchini wametakiwa kuhakikisha madereva wa vyombo hivyo wanafuata sheria za usalama barabarani na kuacha mara moja tabia ya kuendesha magari ya abiria na mizigo bila kukagua magari wanayoendesha ili kubaini mapungufu yaliyonayo. Kauli hiyo imetolewa Septemba 17 na mkuu wa operesheni Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Nassor Sisiwaya alipokuwa kituo cha ukaguzi wa magari Chimbuya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kwenye operesheni maalum za kaguzi zinazoendelea nchini kote. Vilevile ACP Sisiwaya amewataka madereva kukagua magari yao kabla ya kuanza safari. Pia aliwataka wamiliki wote wa vyombo hivyo vya moto kuhakikisha magari yao yanakaguliwa na kupata stika yanaenda kwa usalama.
Ambayo hayana breki. Kufuatilia ajali nyingi zinazotokea maeneo haya ni kufeli kwa breki ya malori na kugonga magari ya abiria. Kumbuka kule Mbeya, lakini hata pale Songwe kugonga bodaboda na bajaji. Kwa hiyo tumejikita haswa kwenye eneo hilo la kuhakikisha kwamba gari lolote likija hapa linakaguliwa breki, na pale ambapo itaonekana breki hazifanyi kazi tunasimamisha gari hiyo mpaka atakapotengenezwa, na baadaye tunawaandikia notification, tunawapa adhabu. Kwa hiyo ni wasii wamiliki wa magari, badala ya kuwatesa madereva kukaa hapa, wahakikishe magari yao yanatengenezwa yanakuwa salama. Tutaendelea kuwa wakali kwa wale matajiri na wamiliki ambao hawatengenezi magari yao. Tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kama magari yote yanayotembea katika barabara za umma za kwetu za Tanzania yanakuwa yako salama. Hii itasaidia kuepusha ajali hizo ambazo zinasababishwa na malori kufeli breki.
Mkoa wa Songwe, hichi ndio kituo mama kwa ajili ya ukaguzi wa magari yanatoka nje ya nchi na yanapoenda nje ya nchi. Kuna magari tumekamata magari 7, mifumo yake ni mibovu, mifumo ya breki. Tuwatake matajiri watengeneze magari yao. Hapa tunakagua, sio zoezi la sasa, ni zoezi endelevu na ni zoezi la kila kukicha. Hivyo basi tuwatake matajiri watengeneze magari, madereva pia wazingatie wanapotaka kutoka kwenye safari zao wayakague magari yao kama yako salama na endelea safari. Hivyo basi tuwatake pia madereva kukaguliwa leseni zao za udereva. Tunaendelea zoezi la ukaguzi wa leseni za udereva.
Operesheni ya ukaguzi wa magari madogo kwa makubwa, tukiangalia breki, tukiangalia mfumo mzima wa magari. Kwa hiyo tunatoa rai kwa watu wote wanaoendesha magari mabovu. Hapa Songwe sio sehemu ya kuendesha magari mabovu. Magari yatakaguliwa hapa, utachekiwa hapa, ikitengenezwa ndio itaondoka na kuendelea na safari ili kuepusha ajali zisizokuwa na lazima. Na pia kwa sababu ya nature ya mkoa wetu kuna milima, natoa rai kwa madereva kwamba kulipita gari jingine sehemu za miteremko, sehemu za kona, sehemu za milima ni marufuku. Madereva wote wa namna hiyo tutawachukulia hatua na kuwapeleka mahakamani.
Kutana na gari yangu ina matatizo ya breki. Gari ikiwa haina breki ni tatizo kiukweli, inaweza kusababisha ajali mbaya na ikapoteza maisha ya watu. Lakini tatizo la breki linatokana na miundombinu mibovu. Yaani tunatoka tukiwa salama, lakini tukirudia kutoka nchi jirani, barabara zikiwa kwa sababu ni mbovu, gari zinafeli breki, zinaharibika breki, matairi kuchakaa. Kwa hiyo tunawaomba matajiri wetu wazingatie hasa breki, kutengeneza wa gari, gari iwe na ubora, marekebisho ya rangi, yaani gari ionekane ipo kwenye standard wa kuendesha gari ikiwa barabarani salama.
Mimi ni Jessica John, endelea kufuatilia Daily News Digital.